Mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyopo mkoani Mtwara yametakiwa kuandaa miradi yenye lengo la kubadilisha mitazamo hasi kwa jamii ili kuisaidia jamii kubadilika, pia kuiepusha na mambo ambayo yanakinzana na tamaduni za Kitanzania, mathalan masuala ya ushoga. Hayo yamesemwa Agosti 12, 2024 na mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Mwalimu Hassan Nyange, katika mkutano wa jukwaa la asasi za kiraia ngazi ya wilaya ambao umekutanisha mashirika yasiyo ya kiserikali takriban 38 yaliyopo wilaya ya Mtwara uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa manispaa mkoani hapa. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Lakini jamani, unaletewa, ukisoma mwenyewe moyoni unaona kabisa hawa wana ajenda X. Nataka niwaambie kwa kumalizia, hakuna sehemu iliyoathirika kama ukanda wa Pwani na ushoga. Kwa mfano, ilikuja taasisi moja kama la kwenu, imepitia mkoani, lazima muende kwa dasi pale. Wao wameomba siku 90, wanakuja kuwahoji wanafunzi, my future of this nation, watoto wa kiume, nani wamewahi kuingiliwa kinyume na maumbile. Wanarudi kunirudishia information, mmoja machozi alikuwa anamtoka. Lakini sisi kama tukiamua kwa pamoja kuishika hii jamii yetu kwa kizazi, tukiamini wote tutazaa watoto, tukiamini wote tuna watoto wa kiume, hatuwezi kukubali ajenda kama hizi. Lazima tuangalie sosi ni nini. Siku hiyo wakati wa kikao chetu tutajadili pia ishu hiyo, na sisi kama mashirika ya kiserikali tunakuwaje sehemu au mwamvuli ya kupambana na masuala mazima ya ushoga kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo wewe kama unadhani taasisi yako inajihusisha nayo mambo, itabidi utuvumilie sisi tujadiliane, tupeane mechanism, lakini as long I'm still alive nitatumia muda wangu, nitatumia akili yangu kuhakikisha ninaweka fruits for the future and the benefit of this nation. Changamoto kubwa, tunatoka katika familia duni, tukifanikiwa tunasahau kuna wenzetu wengine wanakuja nyuma, namna gani tunawatoa kule. Ndio maana mimi nina msemo na wanafunzi, mimi nikikaa na wanafunzi na wa prepare kustaafu umaskini, kwa sababu nawaambia mimi ni maskini mstaafu. Tuna tatizo moja, hatutaki kufanya tathmini ya kazi tunazozifanya zinaendanaje na kuchange our society. Jamani, mkipata muda njoni muombe kibali, tuwape wanafunzi wetu, mkae nao mnayeweza, tusaidieni kuelimisha kwa pamoja. Hivi kweli tunakaa kwenye jamii ambayo mkurugenzi mpaka asaidie wazazi wanakuja ni waombee watoto wao wasirudi likizo? Kweli mtoto aende form 5 arudi hapa kamaliza form 6? Asilimia 90 ya wazazi hawa wa pwani wameshindwa kuwalea watoto wao, na wanakiri. Unaenda kwenye kikao na wazungumza wanafunzi, umeweka wazazi wako, ukimaliza sema yani leo wamewezwa, wamesemwa. Yani badala yeye afanye, anamcheka mwanae, mkurugenzi kafanya hivi. Hapana, hiyo nawachia na assignment. Ukiona umewiwa, tuna shule chache 33 za msingi, tuna shule chache 15 za sekondari. Nawaombeni sana tushirikiane katika kuisaidia jamii.
Hata hivyo, mara baada ya majadiliano katika mkutano huo, mashirika hayo yameazimia mambo mbalimbali ikiwemo kuwa wabunifu katika miradi, pia kuendelea kuelimisha jamii juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, huku wakiendelea kuiomba serikali kuyatia nguvu mashirika hayo ili yaweze kwenda na kauli mbiu yao isemayo mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe katika kuboresha utawala bora.
Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, ni katibu mtendaji wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, Mtwangonet. Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa manispaa kwenye jukwaa la AZAKI, jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali ngazi ya wilaya, ambalo ni jukwaa ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Tunatakiwa kufanya majukwaa haya kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha jukwaa la wilaya ambalo limekutanisha mashirika takriban 38 yanayofanya kazi wilaya ya Mtwara kwenye halmashauri tatu. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kutukutanisha sisi pamoja na serikali kuwasilisha taarifa zetu za utekelezaji za mwaka ambazo zitaonyesha mchango wetu katika maendeleo ya taifa, Lakini pia tunatumia majukwaa hili leo kuwasilisha pia mafanikio na changamoto zetu ambazo tunakutana nazo katika utendaji kazi wetu, ili kwa pamoja tuweze kujadiliana na kuona jinsi ya kuzitatua ili mwisho wa siku kuweza kuboresha utendaji na kuweza kutoa huduma bora kwa jamii kama yalivyo malengo ya kuanzishwa kwa mashirika yetu. Sana anafanya masuala ya ukatili. Na sisi kama mashirika swala la ukatili tunalichukulia kama cross cutting issue. Yaani issue mtambuka, sio kwamba mpaka uwe na rasilimali. Tunatumia miradi yetu ambayo tunatekeleza kufanya masuala ya ukatili, hasa kutoa elimu na kuelimisha jamii kuhusu kupambana na ukatili. Lakini tumeona katika kupambana na ukatili bado kuna mambo yanakwamisha. Mfano, kuna watu wanafanyiwa ukatili, kesi inapelekwa kwenye vyombo vinavyohusika, lakini jamii husika haitoi ushirikiano, hasa familia, wazazi, ndugu wa karibu. Elimu inahitajika kwa maeneo makubwa sana, hasa kwenye jamii. Na mimi nasema hasa jamii zile za pembezoni bado tunahitaji kutoa elimu zaidi na masuala, kwa sababu wao, mimi naamini wao changamoto zao ni mara mbili ya changamoto za mjini hizi, kutokana na mifumo, upatikanaji wa taarifa. Sisi bora hapa mjini, na ukiangalia hata mashirika ambayo yako hapa leo, kwa wenzetu wa vijijini uwezekano wa kupata fursa ni sio mkubwa sana kama sisi wa hapa mjini.
Mimi naitwa Komba Baltazari. Leo tulikuwa hapa kwenye jukwaa la mwaka la wilaya ya Mtwara. Tumeona kwenye mkutano huu mambo yaliyojitokeza sana ni matatizo ya maadili au matatizo ya mila na desturi yanayopotosha pia maadili kwa watu wetu, hususan watoto, yanapelekea masuala ya ukatili wa kijinsia, ambazo changamoto hizi zimejadiliwa kwa upande wa mashirika yasiyo ya kiserikali, kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yanazungumzwa kuhusiana na yanajitokeza kukabili hizi changamoto, lakini miongoni mwao yako mashirika ambayo yanashutumiwa ya kwamba yanashadidiza hizi mila na desturi zisizokuwa nzuri, na haya mambo yamekuwa yanazungumzwa muda mrefu sana. Kwa hiyo leo kwenye hili jukwaa tumejadili pia kazi zetu za mashirika yasiyo ya kiserikali zihakikishe kwamba zinazingatia maadili ya sisi wa Tanzania, lakini pia tuhakikishe kwamba tunapeleka elimu kwa watu ile ambayo ina manufaa, hususani haya masuala ya ukatili wa kijinsia tunaenda kuieleza kwa watu wetu katika muktadha wa kuwasaidia.
Mimi naitwa Mama Elizabeth Ndedia. Mimi ni mkurugenzi wa NGO moja inaitwa Mtwara Economic Development Initiatives, kwa kifupi MEDI. Tumekuwa hapa kwenye kikao chetu cha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wilaya ya Mtwara. Mambo mengi yamejadiliwa kwenye kikao hiki, lakini mojawapo ambalo limejitokeza hapa ambalo washiriki wa kikao wameona ni muhimu sana ni masuala ya ukatili wa kijinsia, kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia sasa hivi yanachukua upana mkubwa zaidi kiasi kwamba hata mwanafamilia anaweza kumfanyia ukatili wa kijinsia mwanafamilia mwenzake, aidha mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Jamii sasa wanaanza kustahiana katika hilo. Kama amefanya mjomba, wanaona sasa dada atagombanaje na kaka yake kwa ajili ya mtoto huyu. Kwa hiyo kuna haja sana ya jamii kupewa hamasa ya kutunza na kuwalinda watoto wasichana au wa kike.
Kwa majina naitwa Faudhia Mhua, ni mratibu wa mradi wa kujenga amani mkoa wa Mtwara, ninatokea shirika la WeWorld Tanzania. Kwanza nimefurahi kushiriki katika kikao hichi cha mashirika yasiyo ya kiserikali. Kikao kilikuwa chenye matunda mazuri. Sasa imeonekana kwamba tunapata kiasi kidogo kutokana tofauti na uhitaji uliopo kwenye jamii. Hivyo washiriki wote tuliweza kujadiliana na tukaona kwamba changamoto kubwa ni kwamba mashirika mengi yanatafuta fund lakini bila kuangalia mipango endelevu ambayo dunia inaiangalia kwa sasa. Kwa mfano, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo tunatakiwa tuyaangalie kwenye jamii zetu, kuna gepu gani ambazo wafadhili wanaweza kutufadhili.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.